Wapendwa wafuatiliaji wenzangu wa chaneli hii ya Maisha ya Watakatifu, Mungu Mwenyezi kwa upendo wake anaendelea kutufundisha kwa mifano, kwa kuweka mbele yetu mfano wa watu ambao waliweza kuyashinda malimwengu. Na leo tarehe ya 13 ya mwezi wa 9, Mungu anamuweka mbele yetu Mtakatifu Yohane Krisostomo ili sisi tuweze kujifunza fadhila zake. Pamoja nanyi mimi ni Frateri Boniphace Kabondo wa Jimbo Katoliki Shinyanga, ninayefanya utume wangu katika parokia ya Mtakatifu Yohane Maria Vianney, parokia ya Mhunze, Jimbo Katoliki Shinyanga. Karibuni.
Wapendwa, Mtakatifu Yohane Krisostomo alizaliwa huko Antiokia mwaka 349 na kufa mwaka 407 baada ya Kristo. Chrysostom ni jina la kupanga, maana yake ni mwenye mdomo wa dhahabu. Aliitwa mwenye mdomo wa dhahabu kutokana na mahubiri yake mazuri yaliyoifafanua imani na kuhimiza maisha ya Kikristo. Mtakatifu huyu alipenda maisha ya upweke, kusali na kufunga. Vile vile alikuwa na imani kubwa sana kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, na ndiyo maana alifanikiwa katika utume wake. Aliteuliwa na watu wa Konstantinople ili awe askofu wao na akawa mchungaji mwenye bidii. Aliwaimarisha Wakristo wake na waliokuwa wazembe aliwakaripia. Kati ya mahubiri yake mazuri aliyotoa ni mahubiri kuhusu msalaba, ambayo alielezea nguvu na fadhila ya msalaba. Anafundisha kwamba msalaba ni tumaini la waliokata tamaa. Anauliza, ni tumaini gani jingine la ukombozi ambalo wadhambi wanaweza kuwa nalo kama si msalaba ambao juu yake Kristo alikufa kwa ajili ya kuwaokoa? Anaendelea kufundisha kwamba kama sio Kristo tusingekuwa kabisa na tumaini la ukombozi. Vile vile msalaba ni fimbo ya viwete. Sisi wote ni viwete kutokana na dhambi. Tusingekuwa kabisa na nguvu ya kutembea katika njia ya ukombozi kama sio kwa neema ambazo Kristo ametupatia kwa kifo cha msalaba. Anaendelea kufundisha kwamba msalaba ni mfariji wa maskini na vile vile msalaba ni uharibifu wa wenye majivuno. Wafuasi wa Yesu msulubiwa hawatakiwi wawe na majivuno, hasa wanapomuona alivyokufa msalabani kama mhalifu. Majivuno yetu ndiyo yaliyompelekea Yesu kufa msalabani. Anauliza, hivi wewe Mkristo unajivunia nini? Fedha? Mbona fedha zina mwisho wake? Unajivunia uzuri? Mbona ukiugua hukumbuki hata kama wewe ni mzuri? Unajivunia cheo? Mbona mpanda ngazi hushuka? Hivyo basi usiwe na majivuno. Anaendelea kufundisha kuwa msalaba ni ushindi dhidi ya shetani, lakini pia msalaba ni mwalimu wa vijana. Vijana wanaoanza kutembea katika njia ya Mungu wanapata mafundisho mengi kutokana na msalaba. Kwa mfano, vijana hawa wanajifunza upendo, uvumilivu, msamaha na kujitoa na pia kuwa na uwezo wa kusamehe. Anaendelea kufundisha kuwa msalaba ni usukani wa mabaharia, msalaba ni kimbilio la wanaoteseka, msalaba ni utukufu wa mashahidi, lakini pia msalaba ni kiongozi wa wanaosafiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu maisha hapa duniani ni kama bahari ya hatari, na msalaba unatupatia neema ya Mungu kushika amri zake na kujirekebisha baada ya kutenda dhambi. Anaendelea kutuambia kwamba msalaba ni mshauri wa wenye haki na msalaba ni pumziko la wenye matatizo na walio hatarini. Wapendwa, katika nyakati zetu hizi tuna changamoto hasa imani haba juu ya msalaba na kutokuelewa fumbo la mateso. Lakini pia watu wengi wanapuuzia sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tumombe Mungu ili kwa maombezi ya mtakatifu huyu tuweze kuyaheshimu haya, tuelewe haya vizuri, ili tuweze kuwa watu walio wema na watakatifu.